Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Ben Official, ni wakati tena mwingine mzuri ambao tunaendelea kukujuza na kukufahamisha mambo mbalimbali kutokea kwa wasanii wetu. Katika bustani moja tumemkuta msanii wetu mmoja mkubwa sana ajulikanaye kwa jina la PDG. Na bila kupoteza wakati sasa niweze kumsogelea msanii wetu huyu ajulikanaye kwa jina la PDG. Na PDG, mambo vipi? Uko vizuri blaza? Mambo yanaendaje? Mambo yanaendaje bwana?
Salama tu.
Naona bwana unabembea bembea hapa. Sijajua kama umekuja leo na rafiki yako, sijajua kama ndo mama, sijajua kama umemkuta. Hebu tujuze kwanza kidogo na watazamaji wanaotutazama waweze kujua kwamba huyu uliye naye ni mama ama umemkuta ama ni rafiki tu.
Ese waandishi wao mnapenda kuchimbua. Kwa nini?
Tunapenda tujue kwa sababu unajua we ni mtu mkubwa sasa hapa ulipokaa na mama huyu uliyekaa, tungependa tujue we ni nani ama labda umemkuta, maana kwa sababu ni maeneo ya bustani, yamkini umemkuta ukaona mbembe wote, maana sio mbaya pia.
Kwanza wewe sio mama, wewe ni dada.
Ninaposema mama ninamaanisha mke wako.
Ni mchumba wangu.
Wow, ndo mchumba wako bwana?
Ndio.
Ama ulishaoa?
Nimeoa lini sasa tena?
Mambo vipi?
Poa.
Ujambo bwana?
Jambo.
Sauti tamu inamfanya kameramani atabasamu na wadau wote wanaotusikiliza wanatabasamu, maana sauti nyololo inafanya mpaka MC nianze kusema sasa sijui ni mpindwe pindwe PDG. Tafadhali unaitwa nani?
Naitwa Florida.
Wow, kajina katamu kama kampenzi wangu wa zamani. Au ndo wewe?
Hapana.
Florida, ningependa kujua na kwa niaba ya watazamaji wanaotutazama mpaka sasa hivi kupitia chaneli zetu hizi za Ben Official kwamba kitu alichokisema PDG kwamba wewe ni mchumba wake ni kweli au?
Kasha kujibu tayari.
Kwa hiyo hilo nipigie mstari. Naam, asante sana ndugu watazamaji ambao unatazama kupitia chaneli yetu ya Ben Official. Kama mnavyokwisha kuona hapa tuko na msanii mmoja mkubwa sana anajulikana kwa jina la PDG, lakini sio mbaya, leo nimemkuta Garden akiwa pamoja na mtu wake wa karibu, niseme tu mtarajiwa, wakiendelea kubembea. Na mnarudi kwako bwana PDG. PDG, ningependa kwanza ujitambulishe majina yako ambayo wazazi wako walikupatia, lakini pia utajitambulisha na majina yako ambayo unapatia ugali kwa sasa.
Mi naitwa Elpidix Gosbet Junior. So majina ya kutafutia ugali au sio? Ya kazi naitwa PDG Junior Mla Wembe.
PDG Junior Mla Wembe.
PDG Junior Mla Wembe.
Bwana PDG Junior, kwa nini ulijiita PDG Junior Mla Wembe?
Ni majina ambayo nilipewa pia na marafiki zangu, kwa hiyo nikajikuta pia nayakubali, kwa sababu mara nyingi huwa napenda sana kufuatilia mashabiki zangu wanataka nini. Kwa hiyo nikaamua tu kuyapitisha.
Ndio. Na bwana PDG, nje ya kwamba ni majina uliopewa na marafiki ya kwamba wewe ni PDG Mla Wembe, bila shaka walishawahi kukuona ukila wembe mahali fulani ama walikuita tu wewe ni PDG Mla Wembe?
Bila shaka hata wewe pia utakuwa unatambua ni vitu ambavyo nafanya. Kwa hiyo majina hayo yametokana na vitu ambavyo nilikuwa navifanya kuanzia kwenye mashule wapi. Kwa hiyo yani ndo kazi zangu. Kwa hiyo ndo mwisho wa siku nikapewa PDG Junior. Nilikuwa najiita PDG Junior. Kuna msanii akatokea akasema unaonaje ukiitwa Mla Wembe? Nikakubali, nikapokea. Si unajua wadau, kuna wadau walisema kwamba nibadilishe. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi naitwa PDG Junior Mla Wembe.
Kwa sababu wadau walikuona unakula wembe, basi wakasema ni vizuri tukubadilishe uwe Mla Wembe. Na wewe ukalikubali hilo jina.
Nimelikubali kwa sababu siku zote ndio maana nakwambia mimi ni mtu ambao nawapenda mashabiki zangu na wasanii wenzangu. Kwa hiyo siwezi kulipinga hilo. Unaona?
Lakini PDG, mbali na kwamba wewe ni Mla Wembe, tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii bwana PDG wewe ukiperforma jukwaani, yani kimaanisha kwamba ukiwa unaimba, lakini tumekuwa tukikuona ukishiriki BSS, lakini tumekuwa tukikuona sehemu mbalimbali ukifanya vizuri katika majukwaa. Sasa hebu nipende kujua na kwa niaba ya washabiki wanaotutazama wa Ben Official na washabiki wako, tuweze kujua kwamba ulishaachana na uimbaji, sasa hivi wewe unafanya kazi ya sanaa ya kula wembe na misumari au uimbaji unaendelea?
Nashukuru. Unajua kuna baadhi ya watu hawaelewi maana ya sanaa. Yaani ni sanaa inajumuishwa kwa vitu vyote ambavyo wewe unakuwa navyo vipaji. Kwa hiyo siwezi kusema nimeacha mziki. Mziki mimi naupenda na ni kipaji pia. Kwa hiyo mimi ni msanii bado, ninaimba, ninaandika, ni mwandishi mzuri tu, watu wanafahamu, umeona eh? Kwa hiyo hizo zingine Ukiachana na mziki ni sanaa hizo za kula si machupa manini. Yaani ni mimi ndio maana na huwa napenda kusema hivi, mimi ni msanii wa kwanza Tanzania ambaye ninakuja na vitu tofauti tofauti. Yaani mimi kwanza wasanii wenzangu hawezi kushindana na mimi hata siku moja, kwa sababu mimi ni mtu ambaye una vitu tofauti. Hata majukwani ukiangalia we mwenyewe unaona.
Ndio, sasa bwana PDG hapo umetutajia vipaji zaidi ya vitatu. Sasa ningependa kujua neno moja kwa niaba ya washabiki wanaotutazama kwamba hivi vipaji vitatu ambavyo umetutajia, kula machupa, kutafuna wembe, sijui kuimba na nini, ni kipaji gani ama ni kitu gani ukikifanya huwa unajisikia vizuri nje ya hivi vyote vitatu ulivyotutajia?
Ni mziki.
Aha, kwa hiyo ukiwa una perform jukwaani, ukiwa unaimba ndo unajisikia vizuri kuliko haya mengine?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu mziki ni mziki ambao naupenda, yani nauchukulia, unanichukulia muda. Umeona? Kwa hiyo yani nikilala nikiamka nawazia mziki nitatoka vipi ili niweze kufika sehemu ambayo nahitaji mimi na kuitangaza nchi yangu.
Na si mwingine ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava ajulikanaye kwa jina la PDG ambaye tumekuwa tukimuona katika mitandao ya kijamii, lakini pia tumekuwa tukimshuhudia akiendelea kufanya vizuri katika tasnia ya Bongo Flava. Na leo tuko naye, jicho la Ben Official limeweza kumulika na ndo huyu tuko naye ambaye tumeweza kumkuta katika garden fulani akiwa na enjoy pamoja na mpenzi wake mtarajiwa. Na mrudi kwako bwana PDG. Bwana PDG, ningependa kujua mpaka sasa hivi hapo ulipo una nyimbo ngapi?
Na nyimbo ya 52.
Toba.
52.
Hongera sana bwana PDG. Nyimbo 52.
Ndio, na zote pia tayari zina video.
Zote ziko kwa mfumo wa video.
Naweza nikasema na 53. Hiyo video ambayo nataka nifanye muda sio mrefu nitafanya na mchumba wangu
Wow. Unampenda eh?
Sio nampenda, namuelewa.
Basi naomba umpe kaneno kamoja katamu kwa niaba yake kwa sababu yuko pamoja naye, kaneno kalavu kamoja.
Naweza nikasema hivi, tuzidi kumwomba Mungu kwa sababu ni vitu vingi ambavyo ananisevu mawazo. Si unajua, kwa sababu mtu sio mpaka umpe kitu, umeelewa? Hata mawazo tu kukushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, 1 2 3 akakuvumilia. Cha muhimu tu ni uvumilivu. Si unaona nini matatu, si unaelewa?
Yote haya amefanya yeye.
Yani hapo namkubali. Yani mimi mpaka nikuweka kwenye mwili wangu tayari mfanyaje? Nimekuelewa sana.
Kwa hiyo tayari umekwisha kuchora jina lake kwenye mwili wako.
Yani mwili mzima, sina Florida, uoni?
Na PDG, kwa niaba ya washabiki ambao wanatutazama, ningependa sasa hizi nyimbo 50 na kitu ulizonazo nikupe nafasi ya kutuimbia kakipande kadogo kaule wimbo wa kwanza. Yamkini watazamaji wanaotutazama wakajua labda sio PDG yule waliozoea kumuona kwenye majukwaa mbalimbali, sio PDG ambaye wanamuona kwenye mitandao ya kijamii. Utupatie ka wimbo kamoja kale ulikoanza nako, utupatie kakipande kadogo.
Kama kupenda marasi sidhani akapona juu yako, vile umekwenda umeniacha dali. Okay baby, basi kitu gani niambie, umenichanganya, kipi bora kilifanya ukimbie, wakakudanganya wengine sidhani, sitamani ani, umeniacha gizani, nitabaki na nani? Florida nitabaki na nani?
Asante sana bwana PDG. Tukiachana na haya mambo ya uimbaji, tumekwisha kupata wimbo mmoja wa kwanza, lakini sasa hapa kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona bwana PDG ukiigiza sauti za watu maarufu, akiwemo rais wa sasa wa Tanzania, akiwemo rais aliyepita. Tumekuwa tukiona unaigiza sauti zao. PDG, ni kweli zile sauti ni za kwako ama ndo huwa wana edit sio sauti zako?
Ndio maana nimetanguliza kusema kwamba mimi ni msanii wa kwanza ambaye ni mbunifu Tanzania, na sio Tanzania, duniani. Sijaona msanii kama mimi bado, kwa sababu nina vitu vingi sana na sanaa nyingi sana. Kwa hiyo sio kuedit, nafanya kitu ambacho mimi najiamini kwanza.
Kwa maana hiyo zile ni sauti zako.
Yeah.
Sasa PDG, bila kupoteza wakati, ningependa kujua tokea ulipoanza uimbaji Wa nyimbo hizi za Bongo Flava na mpaka kufikisha nyimbo 50 na kitu. Bila shaka wewe umekwisha kupita kwenye changamoto fulani, lakini bila shaka pia umekwisha kuona faida ni nini. Ningependa ututajie kwa ufupi kidogo changamoto ambazo unakutana nazo kwenye uimbaji, lakini pia ningependa nijue kidogo faida zilizoko kwenye uimbaji mpaka sasa. Hebu tupatie tuweze kujua kwamba changamoto unazokutana nazo ni zipi na faida unazokutana nazo kwenye uimbaji ni zipi.
Changamoto ni nyingi kiukweli, lakini changamoto zingine zinakuja, tuseme ni mipango ya Mungu ili uweze kwa sababu ili ufike mbali lazima kuna vikwazo unapitia. Kwa mfano, unaweza ukawa unaimba imba, si unajua wasanii, unajua mziki umeshakaa kichwani, unaimba imba, tupigie kelele sijui nini, au mwingine anatokea anaanza yani wewe wa kuimba ni wewe, walioimba ni wengine bwana, we bado huwezi kutoka. Afu mwisho wa siku nini? Kwa sababu unajua ile ni kazi yako, afu ni kipaji, wewe utakiwi kuwa na hasira. Unasonga mbele, unamwomba Mungu, basi unafanya kazi inaenda, na yule anayekuponda mwisho wa siku unakuta amechomeka earphone kwenye masikio nini, anakusikiliza wewe. Kwa hiyo yani ni changamoto tu za kawaida.
Na umeweza kututajia changamoto na tumeweza kuzielewa changamoto unazozipitia. Tungependa kujua sasa ni faida zipi unazozipata kwenye mziki.
Faida ni nyingi sana. Kwanza, faida ya kwanza, ninakula, ninavaa kwa sababu ya kazi yangu.
Tutajie chache kidogo.
Nina ofisi kwa sababu ya kazi yangu. Kazi yangu ambayo ni mziki, yani ni sanaa kiujumla. Na ofisi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ambao na faida. Pia napata marafiki ambao wanaweza wakanisaidia na marafiki wanaojitambua.
Okay.
Basi.
Asante PDG, tumeelewa faida na changamoto zilizoko kwenye uimbaji. Lakini pia PDG, kabla hatujaondoka, ningependa kujua kwamba ningependa kukupa fursa moja uweze kututajia majina yako ambayo unapatikana kwenye mitandao ya kijamii ili watazamaji wanaotutazama mpaka sasa hivi wasihangaike namna ya kukupata kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Okay. Natumia Mla Wembe sasa hivi. Sio PDG tena.
Kwa hiyo sasa hivi unatumia jina la Mla Wembe.
Mla Wembe. Ukiandika Mla Wembe unanipata kwa haraka zaidi. Kwa kwenye mitandao ya kijamii yote, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube channel yangu bana, mimi unaandika tu Mla Wembe chap kidogo. Yaani tunasema hivi tunawasha, ila usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Ben Official. Si unaelewa? Unajua huyu mtu bana ni mtu ambaye amenitoa mbali sana.
Ndio.
Afu kasauti sijakapiga, Kasauti ketu kale.
Usijali bwana PDG, utakapiga kasauti. Nilikuwa nataka sasa kwa faida ya watazamaji wanaotutazama, amekwisha kututajia majina yako namna gani tutakupata, lakini nikupe ofa nyingine ya kututajia namba zako za simu bwana PDG, maana umekuwa ukijua kwamba watu wengi wana masherehe mbalimbali, watu wengi wamekuwa na uhitaji wa wasanii. Nikupe ofa nyingine bwana PDG uweze kututajia namba zako za simu za WhatsApp na za kawaida ili tuweze kukupata vizuri, na kama watakuwa wanahitaji waweze kukupata vizuri.
Okay, afu pia nimeachia ngoma yangu mpya.
Ndio.
Nilikuwa nimesahau kuitambulisha.
Ndio.
Video yangu mpya ni kali sana. Unaandika upofu. Mla Wembe upofu. Ni video yangu ambayo ni mpya, naomba mashabiki zangu muweze kunipa support iweze kufika mbali. Kwa sababu ile nyimbo nimetumia gharama bana.
Ndio.
Kwa hiyo okay, namba za simu, kitaja namba za simu, ninaona kama vile nisitaje maana si unaelewa.
Naelewa nini bwana, tutajie ili tuweze kukupata vizuri vizuri. Unajua watu tena wana masherehe nini mpaka hapa watu wanaokutazama kupitia chaneli za Ben Official mpaka sasa hivi wana hamu, wamekwisha kushika karatasi, wengine waandike ili waweze kukupata vizuri.
Unajua mchumba wangu ana wivu.
Eti mama, ni kweli una wivu?
Ndio.
Kwa hiyo asitaje namba za simu.
Hapana, naruhusiwa tu kutaja.
Anaruhusiwa kutaja. Tayari bwana, tumepata ofa kutoka kwa mama, unaweza kututajia namba za simu? Yeah.
Napatikana 0689 83 82 68. Alafu namba nyingine ya WhatsApp ni 07 45 30 87 78. Narudia hiyo ambayo unapatikana sasa, ukinipigia muda wowote, ila sasa uwe na kazi, kwa sababu kuna wengine watu si unaelewa ni wasumbufu. 06 89 83 82 68. Unakuja tunafanya kazi. Mimi huwa sichagui kazi. Kwenye maharusi, manini, matamasha, mimi nafika nini? Kwa sababu tuna kikundi pia. Wasanii wengi.
Lakini PDG, tumekuwa tukiona hali ya utofauti kwa wasanii mbalimbali ya kwamba wanapokuwa wanahitajiwa kwenye kazi fulani wamekuwa wakitumiwa pesa waliohitaji ya kazi, lakini pia wamekuwa wakitumiwa na hela ya nauli, wamekuwa hawaendi, wamekuwa kila zile fedha na hawaendi. Je, na wewe ni miongoni mwa watu wanaotumiwa pesa afu hawaendi?
Ndio maana nasema hivi, mara nyingi kwenye interview nyingi sana, sawa, naweza kutana nazo huwa namtanguliza Mungu. Unajua unapokuwa unamtanguliza Mungu lazima unakuwa na hofu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza nikashika laki yako, sio nikaitumia nikaila. Inakuwa haipendezi kwa sababu hiyo laki nitaitumia leo, kesho je? Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo mimi sipo kama wengine. Hao mimi nasema ni ushamba.
Je, PDG, ningependa kujua umekwisha kupata management au wewe huna haja ya management?
Management sina, lakini da kwenye management mzee hapo sina, lakini mimi na vigezo vyangu. Kwa hiyo kama unahitaji kunimanage fresh.
Vigezo vipi ili mtu labda anayekutazama angependa kuwa management wako ili aweze kuvijua aone kama hivyo vigezo anavyo?
Kwanza huwa sipendi meneja maneno.
Ndio.
Yani unanichukua unaniambia tena tukae sijui sehemu sijui miaka mitatu na hapana, kwa sababu mimi napambana na meneja. Usije na 100,000. Kuna watu wameshakuja unakuja na 500,000 eti unimeneji mimi. Ni ngumu. Ni ngumu aisee. Kwa ni ngumu sababu 500,000 hiyo mzee.
Inakuwa ngumu sana.
Wakati video sasa hivi nafanya ya 700,000, laki ngapi, milioni. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mtu kama una 100,000 sijui 200,000 usipoteze muda wako.
Na mwisho kabisa bwana PDG, leo nimekuona uko na mama na ukanitambulisha kwamba ni mchumba wako. Ningependa kujua kwa niaba ya watazamaji wanaotutazama ama kwa niaba ya Watanzania wote kwamba wewe na mama ndoa yako ni lini?
Ndoa yangu ni mwezi wa pili. Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, yani tukitoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili unahofia.
Sasa tena unauliza mwezi wa pili kwa sababu sasa hivi tupo kwenye process nini?
Mwezi
Kanisani tunajua sisi Wakristo nini, kuna process fulani tunazimalizia.
Ndio.
Kwa mwezi wa pili nini? Fresh.
Lakini bwana PDG, ndoa nyingi tumekuwa tukiziona kwamba wamekuwa wakioana huku tayari walikwisha kulala wote. Wewe ushafanya hivyo?
Sisi ni Wakristo. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama kuna kitabu chochote ambacho kinaruhusu kwamba utembee na huyu alafu ndo muoane. Hiyo labda kwa wenzetu, ila mimi ni Mkristo ambaye kabisa nasali, Mkatoliki. Kwa hiyo sidhani kama hizo mission naweza nikawa nazo, hapana.
Nirudi kwako shemeji yangu mtarajiwa. Ningependa kukuuliza kaswali kadogo kwamba PDG amesema kwamba mwezi wa pili ndo mnafunga ndoa na tumekuwa tukiona uko naye sehemu nyingi mbalimbali. Ningependa kujua wewe ni unamsaidia nini katika sanaa yake ya kuimba na sanaa yake ya kutafuna wembe?
Ninamsaidia kiukweli kwa ushauri, kwa mawazo, pale napoona anaenda kinyume namuweka sawa.
Sasa ningependa nikupe ofa moja kwamba umpatie kaneno katamu ili na yeye ajue kwamba kifani ninachotaka kuchukua kweli kinanipenda.
Nampenda, tuendelee kumwomba Mungu kama alivyosema mwezi ujao ni ndoa.
Kwa hiyo unampenda sana.
Sana.
Nikupe ofa ya kumwimbia kawimbo kadogo ili angalau na yeye ajisikie moyoni mwake. Mwimbie kawimbo kadogo tu kwa ufupi. Ha? Memo limefuta. Mwimbie tu kamsanii yoyote, sio mpaka kawe kako, lakini kawe kafupi.
Hapana. Anaelewa, nampenda.
Anaelewa eh?
Haja.
Asante sana. Naam, tulikuwa na msanii mmoja mkubwa sana hapa jiji la Mwanza ajulikanaye kwa jina la PDG Junior ambaye amekuwa akiendelea kufanya vizuri katika tasnia ya mziki. Naam, ili kuendelea kupata mambo yetu mapya mapya, endelea kubonyeza alama nyekundu hapo, itakuletea alama ya kengele ili uweze kusubscribe. Ulikuwa nami naitwa MC Charles. Ili uweze kunipata utanipata kupitia namba 0767692439. Hapo utakuwa umenipata na tutafanya kazi.
Ninaitwa PDG Junior, msanii wa Bongo Flava Tanzania. Endelea kutazama channel ya Ben Official. Tuko Mwanza Tanzania.
Yaani ni nzuri kweli kweli. Cha muhimu usisahau kusubscribe. Yaani ni nzuri kweli kweli. Na maoni yako na comment hapo hapo unakutana na MC Chazi ili tunaendelea. Eh bwana, yaani sisi tunasema hivi, tunaanza, wengine wanafata. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi ndo PDG Junior Mla Wembe au Mla Chupa aka Baba nani.
Naitwa MC Charles, mwamba wa kanda ya Ziwa, jiji la miamba na samaki. Natazama chaneli hii ya Ben Official, nikualike na wewe endelee kutazama chaneli yetu ya Ben Official, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata mambo mapya yanayotoka kila leo. MC Charles pamoja na wewe.